Kika. Mminye kweli kweli. Hakikisha kifurushi kinatoka. Kifurushi cha haja. Nasikia milio. Kakinukisha. Mminye kweli kweli, kojo debe nya jaba. Mkabe kweli kweli. Mminye kweli kweli, hakikisha roho inatoka. Hapo hapo kwenye koromewa. Mpaka achie kifurushi cha jelo. Nasikia harufu. Nasikia harufu. Huyo kashati ya kifurushi. Kakinukisha. Safi, safi, safi. Safi.
Tayari hakikisha.
Amekata roho.
Oh, hazina e, hazina yangu. Oh, hazina e, hazina yangu.
Nani? Haya nani? Kuna vita. Kuna vita. Unakuja kulupu kulupu. Unaanza kupigana umekuwa mandonga. Mbona unakuja unataka kuniharibia nyumba yangu? Geti kali hili. Mbwa mkali ndani, gypsum tiles choo ndani. Sipendi mimi.
Sikiza nikwambie, siku ya leo nimekuja hapa, sitaki matatizo wewe. Yaani sitaki kabisa Mwakatobe usinizingue, nataka hazina yangu. Aliona chama babu yangu, wewe umenidhulumu. Nimejua siku ya leo, kwa hiyo nataka hazina yangu niende nayo.
Chefu, tangia lini mtoto wa kike akashika hazina? Hazina tunashikia sisi watoto wa kiume. Hazina ninayo sikupi.
Sipati hazina.
Upati.
Mimi napata hazina yangu, nataka leo niende nayo. Yaani siku ya leo, yaani afeki bafe na hakika hazina yangu mimi naenda nayo. Kama ubaya ubaya au ubwela iendelee. Nataka hazina yangu.
Njoo taratibu, njoo taratibu. Sio unakuja juu kama mtoto wa kifuu. Hazina ninayo na sikupi.
Wewe usinizingue. Nataka hazina yangu.
Sikupi.
Nataka hazina yangu. Unipe hazina yangu niende nayo. Siendi bila hazina mimi siku ya leo.
Hazina upati, sawa? Na ukileta ujinga na kupiga mmonga mkofi, nakupa mkofi Olomide, na kupa mdefao, na kuachana mfalipupa chini chali, una desidensi tu.
Yaani unasema unanipiga?
Eko tike. Na kupiga mkofi. Ngoja kuna maini hapa.
Unanipiga wewe mwanaume kweli? Unipige, siogopi.
Na kutandika mkofi ujue.
Siogopi. Nataka hazina yangu jamani.
Nende bwana. Hakuna cha saizi, hakuna cha udugu hapa. Chana naye.
Sikiza nikwambie. Kama unapenda kwa familia yako na huyo bwana wako huyo, si mmekutana wapi na mwenyewe mimi sikujui. Umwambie huyo Mwakatobe nataka hazina yangu, alioniacha male babu yangu. Asiponipa hiyo hazina nasambazisha damu itamwagika hapa.
Nende bwana, chogo kae mwiko. Unakuja unabweta. Na wewe nimekuheshimu tu. Nimekustiri kwa kuwa dada yangu, ndugu wangu, damu yangu. Angekuwa mtu mwingine ningempiga vitasa. Sitaki wageni mimi, na sasa hivi sitaki udugu. Na uvua. Udugu gani? Udugu wa manyani. Na uvua, sitaki udugu mimi. Sitaki udugu. Kama nani?
Oh, hazina e, hazina yangu. Oh, hazina e, hazina yangu. Hazina.
Baadaye basi. Kuna sehemu naelekea na muda ndio huu.
Sasa basi na wewe usichelewe. Maana mama amesema kuna sehemu inabidi muende wote muongozane.
Sawa, tawahi kurudi.
Oh, hazina e, hazina yangu. Oh, hazina e, hazina yangu. Hazina e, hazina yangu.
Vipi? Amekupatia hiyo hazina yako?
Amenipa wapi hiyo hazina yenyewe sasa? Hiyo hazina amenipa mjomba wako. Hey, yani kauchokoza moto yani mimi hazina yangu mimi ananipa.
Yaani mama, ninachokwambia tusikubali mpaka akupe hiyo hazina. Alafu mimi nina wasiwasi na hisi hiyo hazina itakuwa ya utajiri, na ndio maana anaing'ang'ania.
Sikiza nikwambie, hiyo hazina atatoa. Iwe kunaenda polisi atatoa, hivi hivi atatoa. Na ushahidi ninao. Yule babu yako yule babu yule. Anakuja kusema kwamba hiyo hazina ile hazina ni ya kwangu. Ushahidi atautoa. Namfunga safari mjomba wako, unamkosa. Yaani nikikosa kumfunga yule mjomba wako, ninachomfanyia. Hey, atajua hiyo chai tayari.
Chai ipo.
Kwa mimi sina shida yoyote ai bwana.
Yaani kutwa kiguna njia kwenye nyumba za watu. Eh bwana, muda wote unadai hazina hazina. Hatuli tukashiba hazina. Hatukai tukapumua tukanywa maji yakapita hazina hazina. Mimi sipendi bwana kufuatiliana bwana. Unanifuatilia ili iweje? Eh? Mambo gani ya kufuatiliana? Unadai hazina? Wewe kama nani? Wewe mtoto wa kike inatakiwa utulie. Hazina tunayo sisi watoto wa kiume. Eh bwana, ndio tunakaa nayo tunatulia nayo. Wewe unakuja unabwacha tu kwenye majumba ya watu. Eh bwana, mtu asipendi mambo yake hazina. Kwa nini lakini tunasumbuana? Hazina hazina. Wewe kama nani bwana? Unadai dai hazina tu kijinga jinga. Eh? Tulia. Udugu utakufa. Sawa? Udugu utakufa. Mimi sipendi kudaiana daiana bwana. Tunadaiana vipi? Nakwambiaje? Mke wangu. Kanivuruga bwana. Wifi yako anadai hazina muda wote. Mimi ngajua ndo wifi yangu kaja hapa. Haya, kulikoni?
Hivi mume wangu umeona la kumana na dada yako? Au umejisikia la alivyokujazia watu hapa nyumbani? Kwa nini usimpe hicho kitu anachokitaka?
Mambo ya kifamilia ya kuhusu, sawa? Tena ya kuhusu kabisa, funga bakuli lako. Sawa mama? Tena kimya. Sawa? Sitaki kabisa kufuatilia. Mimi mbona sifuatilii ndugu zako? Eh? Usinifuatilie mimi na ndugu zangu. Sawa mama? Eh, untue. Sitaki mimi. Sitaki kufuatiliana. Aku, ntue. Sawa? Eh, unanifuatiliaje bwana?
Unajua mume wangu mambo ya kugombania mali, nitakuja nikukose. Kwa nini usimpe hiyo hazina dada yako?
We, koma. Tena koma sasa. Sababu ye. Mimi mambo yangu usiniingilie kabisa. Na huyu kanipalisha wadudu kichwani. Mimi na walimu kichwani. Japo sina ubao, peni, karatasi na ufikio. Sawa? Kantimua wadudu wangu. Na sasa kama amekuja hivi, eh bwana, anachotaka mimi ninataka vile vile. Sawa? Na nitamuonyesha. Atajua ajui. Lazima nimuonyeshe. Mimi naenda kulimaliza. Nitajua mwenyewe namfanyaje. Naenda kulimaliza.
Sasa unaenda wapi?
Naenda kulimaliza. Naenda kulimaliza.
Hivi Lito, wewe ni mwanaume wa aina gani? Wazazi wameshakubali kila kitu, kuleta mbuzi tu ndo unashindwa.
Mwantumu, sio kama mimi napenda. Unafahamu fika kabisa kama mimi sasa hivi nimetoka kwenye kipindi kigumu sana cha matatizo. Hivyo ongea na wazazi wanipe muda. Mimi nitalifanya hili swala kwa sababu bado nakupenda.
Hivi umenipenda kweli wewe? Kama ungekuwa umenipenda kweli wasingekushinda hao mbuzi. Mbuzi watatu tu wamekushinda. Mwezi wa tatu sasa. Sasa nisikize kwa makini. Usipoleta hao mbuzi watatu, mimi naenda kuolewa kijiji cha mbali kabisa. Na hautoniona katika maisha yako. Shemeji, za saizi.
Baba, maisha sawa. Tafuta hela baba, sawa? Tafuta hela. Wanawake wapo tu. Bila hela baba, utaisha kulia hivi hivi kila siku. Wanawake wanataka matunzo. Wanawake wanataka hela. Una hela wewe. Hapo unaning'inia tu. Vikorodani vinaning'inia walu. Una deshi 10. Mweupe, tafuta hela.
Mwakatobe, unafahamu fika mimi sina kazi yoyote kwa sasa hivi. Hiyo hela mimi nitaipata wapi?
Wewe unataka hela kweli? Kweli unataka hela?
Sana.
Ishi na watu vizuri. Ongea na watu vizuri, maluata ni kama sisi wenye mji wetu, si wazawa wakongwe. Sawa? Ukiongea na mimi vizuri nitakuelekeza sehemu wanauza kuku buku, kuku mzima buku. Unakula unajisosomola. Ongea na wenye mji. Mimi na hela zako nyingi ujue. Lakini natakiwa hizo hela ili uzipate uwe na moyo. Moyo unao?
Ah, moyo nao.
Unakaba?
Ninalo koo, Mwakatobe, ninalo koo, nipe mchongo.
Sawa, mimi ndio nikupe mchongo. Mchongo mchongoma. Mchongo unachoma. Yaani mchongo umenyooka hivi nakupa mchongo wewe. Huo mchongo inatakiwa moya wawili. Wote mwamba vidume. Sawa? Utaweza mchongo?
Ah, huo siwezi kukufalisha. Wewe nipe mchongo.
Nifuate. Nifuate nikakupe mchongo. Twende. Twende.
Dai mbi.
Changamka.
Twende twende.
Tatu shauri yako. Mimi na hela zako nyingi tu. Fanya haraka mtoto wa kiume, kata. Twende bwana. Umekaa kimayai mayai. Twende.
Wengusa we. Wengusa uko wapi? Wengusa. Wengusa. Hata mimi nakuita maana yake nini mpaka unyamaze wewe? Umekuwa siku hizi. Mimi nakuita kama mamako afu uitiki maana yake una maana gani? Kaa. He, ni watoto.
Sasa mama anakuja huku, kuna haja gani ya kuitika?
Sasa nikikuita nawe unaitika mama niko hapa, kwani kuna ubaya gani? Haya, huyo mwezi yuko wapi? Dada yako yuko wapi?
Udogo siku hizi kakua bwana, anaondoka hadi mimi sijui hata alikoenda.
Ka. Huyu mtoto huyu yani mbona anazurura sana jamani, kama je yuko wapi? Miguu yenyewe kama imeota mawa. Aya, nenda kwanza kanichukulie maji kwanza.
Mama, mimi si nimekwambia asubuhi naumwa. Mimi nitakuja kudondoka mwisho kisimani na mambo ya mandoo ya maji haya. Mimi sijisikii vizuri.
Wewe mtoto yani siku hizi umejifanya kama ni umekuwa yani. Ai kukutuma maji tu uende ukanichukulie maji unashindwa, si ndio manake?
Mimi naumwa mama.
Ai siku hizi kwa kweli nyinyi mmekuwa kwa kweli. Ka. Ah, sikiliza nikwambie, mimi natoka hapa naenda kisimani. Akija dadako umwambie mama akasema usitoke tena. Anisubiri na pia ajiandae kabisa. Nataka niende kwa mwenyekiti anisindikize dadako. Nataka safari nataka nikafunge mjomba wako nisikubali. Mimi nataka hazina yangu kwa kweli. Ka. Nimechoka.
Mama, mimi sioni haja ya kudai hiyo hazina kwa sababu tunaishi vizuri tu na maisha yetu yanaenda. Achana na mambo ya Uswahili bwana. Alafu isitoshe huyo mzee itakuwa tu anataka kuchonganisha wewe na mjomba, hamna lolote hapo. Nyie ndugu.
We mtoto we. We mtoto wewe unajua hiyo hazina ninaitafuta mimi. Hiyo hazina kaniachia marehemu babu yangu. Kwa hiyo sitaki mambo hayo. Uniache kama nilivyo. Au umeshirikiana na mjomba kuchukua hazina yangu? Sitaki mwana we mtoto we. We mwana we. Nzokukoma nene. Nizokukoma nene mwana we. Oh.
Uswahili.
Oh, hazina e, hazina yangu. Oh, hazina e, hazina yangu. Hazina e, hazina yangu. Hazina e, hazina yangu. Ubinadamu umekwisha kabisa, tunatoana roho sababu ya mali na ukatili kila kukicha, mali kujimilikisha bila uhalali. Hazina, hazina.
Umefanya nini kwa nini jamani?
Mtie kabali, mtie kabali. Mshindilie kumi la uhakika. Mminye, mminye kweli kweli. Hakikisha kifurushi kinatoka. Kifurushi cha haja. Nasikia milio. Kakinukisha. Mminye kweli kweli, kojo debe nyinyi ajaba. Mkabe kweli kweli. Mminye kweli kweli, hakikisha roho inatoka. Hapo hapo kwenye koromeo hapo. Mpaka achie kifurushi cha jelo. Nasikia harufu. Nasikia harufu. Huyo kashati ya kifurushi. Akinukisha. Safi, safi, safi. Safi.
Tayari hakikisha.
Amekata roho.
Ndio.
Natoa hela yangu baba. Hebu mtekenye uone. Baba, baba. Kaenda roho. Sasa jamani, hii kesi. Kesi tumeakanyaga mama. Nyie cha kufanya hapa, mchukueni sawa, mkamfukie. Mbebeni kama kiroba cha taka, mkamfukie sawa. Hii kesi tuondoe ushahidi.
Sasa tunamfikia hapa wakati tumesema tukimaliza kazi tu ndio shughuli yetu imeshaisha.
Kazi nyie hamjamaliza, kamfukieni kwanza, mje nyumbani niwape chenu. Sina mbambamba. Sawa? Sio mbabaifu, nakupa hela yenu. Malizeni kazi, mfukieni, sawa? Tuondoeni ushahidi jamani. Mje nyumbani. Fanyeni haraka haraka, tafungwa. Kesi hiyo. Mama tusiki.
Ehe. Vipi sasa huko ulipoenda? Ulifanikiwa kumuona?
Sijafanikiwa kumuona. Nimezurura kijiji kizima. Hata sijui ameelekea wapi na amekutwa na nini.
Sasa kwani wewe kaka alikuwaga kuwa anaenda wapi?
Tena wewe usongee kabisa. Hivi unadhani ungekuwa nyumbani mama angeenda kisimani? Siku hizi umekuwa unazurura tu. Auagi. Eh? Na wewe ndio sababisho la mama kupotea, mjinga wewe.
Kaka, huu sio muda wa kulaumiana sasa. Ni muda wa kukaa na kutafakari. Mama atakuwa ameenda wapi? Au atakuwa ameenda kwa mjomba?
Mimi nimetoka huko kwa mjomba na amesema hajafika.
Sasa kaka, itakuwaje? Maana mimi nimetafuta, nimechoka sasa. Sielewi nimtafutie wapi tena.
Nisikilize. Nenda nyumbani kapumzike. Sasa hizi ishakuwa usiku. Acha mimi niendelee kumtafuta, kama nikimpata nitakuja naye, sawa? Sasa ule wako nikukuta umetoka.
Nani?
Ito.
Wazee wa kazi hao. Habari zenu? Mzee wa kazi baba, habari yako baba.
Fresh sasa umesikia Mwakatobe? Zingatia wewe mwenyewe umesema kabisa show ikiisha tunapata cha kwetu. Kwa hiyo zingatia basi muda huu sio muda wa kuanza kupoteza time.
Mimi nimeona. Shosho nimeona. Ila kwenye masuala ya maokoto subiri kidogo, kuna mchongo hapo kati na usikilizia mida ya jioni jioni, saa ngapi ngapi yenyewe njoeni.
Mwakatobe, wewe ulisema hii kazi ikiisha tu unatupa maokoto yetu. Sasa habari za kusema jioni hizo mwanangu hawezi kuelewa huyo.
Mambo mengi, sisi tunapanga na Mungu naye anapanga. Nilipanga nyinyi mkimaliza tu niwape hela yenu, lakini mambo yameingiliana. Kuna mchongo na usikilizia hapa kati, ukikaa be, mbona naisha hayo.
Sema Lito nini? Hii biashara ya kiduanzi. Alafu mimi biashara ya kiduanzi sifagilii. Sema tunajua kawaida sana.
Baba
Alafu si hatuchekeshi.
Baba, ngoja nyumbani kwangu hapa. Nyumbani kwangu hapa. Ukikolomea na mimi nakukolomea. Wewe kwangu unakolomea kwangu.
Wewe usiniletee uchocheo ujue.
Nami nakukolomea. Nini? Kolomea wewe jamani. Nani? Bana, sio kweli pia macho yangu naota. Wewe tumekufikia wewe. Dada wewe. Dada wewe mgumu. Wewe mbaya. Tumekufikia.
Nataka hazina yangu.
Hazina. Hazina yako. Kweli umejamilia. Hazina yako. Ngoja. Hazina yako, ngoja. Ngoja. Jamani. Majirani.
Siku nyingine nikija hapa unioni na sura hii niliyokuja nayo sasa hivi. Utaniona tofauti. Alafu kingine nikwambie, nitasahau kama nilinyonyaziwa nikakuachia wewe. Yaani nikija hapa kitaeleweka, hazina yangu mbona nitaipata.
Oh, hazina e, hazina yangu. Oh, hazina e, hazina yangu. Hazina e, hazina yangu. Hazina e, hazina yangu. Ubinadamu.